Uhali gani mpendwa mtazamaji wa Badeda TV, ni matumaini yangu umzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Kama wewe ni mtafutaji, kama wewe ni mpambanaji, kama unajishughulisha na shughuli za kiuchumi, kama unaishi, ni lazima kuna changamoto utakutana nazo, kuna matatizo utakumbana nayo. Kumbuka, unapokuwa katika safari kuna vitu vingi lazima, kuna vikwazo vingi lazima utapitia. So leo tutakwenda kujadili pindi utakapopitia hivyo vikwazo, hizo changamoto utakapozipitia ufanye nini? Jambo la kwanza, lazima utambue kwamba aliyekuleta hapa duniani anakupenda, na ndio maana aliamua kukuleta duniani mpaka sasa upo hai. Kwa hiyo unapokutana na changamoto yoyote ile, cha kwanza unapaswa kumshukuru Mungu kwa kuendelea kukuweka hai, lakini pia kwa kuendelea kukulinda. Lakini pia muombe yeye aweze kukuongoza, aweze kukupa mwongozo wa kulitatua hilo tatizo au changamoto uliyopitia. Unapokumbana na changamoto yoyote ile, mshirikishe Mungu. Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu wewe hauwezi kufanya jambo lolote lile. Unaweza kwenda labda kwa waganga wa kienyeji, unaweza kwenda labda kwa wachungaji, sijui watu wa namna gani, manabii. Bila kumshirikisha Mungu hautaweza kufanikiwa kuliondoa hilo tatizo. Kwa hiyo unapokutana na changamoto ile, mkimbilie kwanza Mungu. Mungu ndio kila kitu. Mshukuru kisha muombe aweze kusaidia uweze kulisolve na kuliondoa hilo tatizo. Lakini pia baada ya kumwomba Mungu aweze kusaidia kuliondoa hilo tatizo, tafuta ushauri kwa wale watu ambao unawaamini. Kumbuka, si kila mtu unapaswa kumpa matatizo yako, hapana. Unapaswa kuwatafuta wale watu ambao unawaamini kabisa, unaamini huyu ni mtu sahihi kwangu, huyu ni mtu ambaye hawezi kuniangusha. Kwa hiyo wafuate wale watu ambao unawaamini, wajulishe matatizo au changamoto unazopitia, hao wataweza kukusaidia kuliondoa hilo tatizo au hayo matatizo na changamoto unazozipitia. Lakini pia ukiachilia mbali hiyo, unaweza ukikumbana na tatizo lolote lile, saizi social media zimeshakuwa nyingi, makala zimekuwa nyingi, vitabu vipo vingi ambavyo vinahusiana na changamoto unayopitia. Hakuna changamoto mpya hapa duniani. Changamoto yoyote ile unayopitia, kuna watu ambao washapitia na waliweza kuitatua wakafanikiwa. So unapopitia changamoto ile ile yoyote ile, jaribu kutafuta vitabu, jaribu kutafuta makala mbalimbali kwenye mtandao wa kijamii. Soma, kama ni Google, ingia Google, andika tatizo hilo umelolipitia, search, watakuletea pale mambo mengi, soma. Ukisoma makala 2, 3, 4, 5, lazima kuna kitu utakiingiza akilini mwako, hivyo itakuwa ni vyepesi kuliondoa hilo tatizo linalokukabili. Mpendwa mtazamaji, unapopata tatizo usilikimbie, hakikisha unalitatua, kwani usipolitatua hilo tatizo lazima litakurudia tu. Unapokumbana na changamoto yote ile, pambana nayo kuiondoa, usikimbie. Ukikimbia lazima itaendelea kufuata. Naomba uweze kusubscribe channel yetu ya Badeda TV ili uweze kupata kila kile nitakachokuwa nikikipakia kwenye channel yetu, kwa maana nitapakia vitu ambavyo vitaendelea kufungua na kulisha chakula cha ubongo wako.